Naam, karibu tena ndani ya Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane, ndio dereva wa kipindi hichi. Mwaka 2025 tumekuahidini mengi sana na yataendelea pia kufanyika katika nchi yetu ya Burundi. Kipindi ni Ndoto Yako. Nina imani sana katika vipindi kadhaa ambavyo vimetangulia kabla ya hichi, mashehe mbalimbali na wanaharakati mnaendelea pia kujifunza nguvu kubwa chini ya usimamizi wa sapoti zenu, ndugu zangu Waislamu, ambao nitakuwa na mengi ya kuweza kusema katika kipindi hichi cha siku ya leo. Ndani ya kipindi chetu ni Ndoto Yako, Ongea Ndoto Yako. Karibu tena ndani ya Al Huda TV Burundi. Sio mara ya kwanza unafika katika studio zetu na sio mara ya kwanza umefika katika vipindi vyetu. Picha hizo namna zinaonesha ungaliki mtoto mdogo, picha hizo namna zinaonesha bado tumetoka pamoja Rahma katika safari. Mimi najisikia fahari kufanya kipindi na wewe, najisikia fahari sana kwa namna nimehakikisha maadili yako ungaliki mtoto mdogo, kuanzia shule kabisa ungaliki unaanza, ambayo tunasema ni maternelle, nilikuwa karibu na wewe na mpaka leo umri wangu umri wako unazidi kuchipukia, bado ungaliki unasimama katika misingi ya kiimani na dini. Ni wazi kwamba unaupenda Uislamu.
Ndiyo.
Ukija Ukristo na Uislamu unaweza ukapenda nini?
Islam.
Unaweza ukapenda Uislamu. Mimi nina maswali kadhaa ambayo ningetamani watu wajifunze kupitia Rahma, ningetamani pia watu wajifunze kupitia harakati, lakini kwa wazazi wako wametuamini. Kwa wazazi wako ukimtazama Mama Juma hapa ndo tunamlenga rasmi. Wakati ungaliki mdogo tumeanza kukuchukua, nimeanza kukulea pia katika kukutengenezea njia ya misingi ambayo leo umetokea kuwa msaada mkubwa katika haswa hususan katika Al Huda TV Burundi. Huyu ndio mmoja katika watu ambao ametuwekea lile jingo au lile neno la Al Huda TV Burundi. Hiyo sauti ambayo unaisikia ya binti huyo hapo, basi ndio Rahma.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Angalia picha zake tatu ambazo tuko nazo, angaliki mtoto mdogo. Lakini hapa mimi nataka leo Rahma atuambie nini ndoto yako ya maisha yako?
Ndoto yangu ya kwanza ni kuwaheshimu wazazi wangu ambaye ni mama. Mzazi wangu wa kwanza ambaye ni papa ashafariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Allah ampe nuru ndani ya kaburi lake.
Baba ameshafariki na haukupata nafasi ya kuishi naye, yani kama yale malezi, kutembea naye, kuzunguka naye, ulipata bahati ya kuwa naye?
Hapana.
Umelelewa na mama
Ndiyo.
na mpaka leo mama bado ungaliki naye na anakupenda pia.
Ndiyo.
Na nini ambacho kama unavyowaona watu ambao wako na baba na mama, alafu mtu yuko na baba yake amheshimu, tungetamani kusikiliza kutokea kwako. Kama ingelitokea baba yupo, ungemheshimu na ungelikuwa na mapenzi naye makubwa sana,
Ndiyo. Na ningempenda sana.
licha ya unasoma nina imani.
Ndiyo.
Na sasa una miaka mingapi?
13.
Una miaka 13. Na kwenye upande wa shule hili ambalo tunasema ni la dunia, unasoma katika shule gani?
Nasoma ndani ya shule ya Muslim Health and Fundamental School,
Inapatikana wapi?
Ngagara Quartier.
Ngagara Quartier ndio sehemu ambapo Bi Rahma anasoma. Angalia, amelelewa na mama. Kwenye historia yake ni mama yake ndo alipambana naye na hakupata bahati ya kuwa na yale malezi ya baba, hakupata yale malezi ya kuwa karibu na baba. Lakini leo unamuona binti wake, leo unamuona kwamba maadili yake bado safari yake Bi Rahma anaendelea katika dini. Hili pia ni moja katika jambo la kheri ambalo baba yake anapokuwa kaburini kumuona binti wake anaendelea kusoma, lakini pia anaendelea kuhakikisha kwamba dini ya Mungu haiachi mara. Nini ambacho katika upande wa shule, yani licha ya Qur'ani na licha ya shule ambayo tunasema ni ya kidunia, Lakini tuanzie katika upande wa dini kwanza, Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio msingi mkubwa wa maisha yetu, na ukitazama toka huko binti mdogo na namna gisi unaendelea unakuwa, familia yetu tunahakikisha kwamba tunakuweka katika misingi imara ya shule. Katika level au katika upande wa Qur'ani umeshahifadhi juzu ngapi?
Nishahifadhi mimi juzu kama 4.
Umeshahifadhi juzu 4 za Qur'ani, alhamdulillah. Na unasomea wapi shule ambalo linajitahidi pia kukulea katika upande huu?
Nasomea masomo yanaitwa Atakwa.
Anasomea masomo ambayo yanaitwa Atakwa, alhamdulillah. Nina imani kwamba Qur'ani ndio msingi wako mkubwa Bi Rahma, kama utaendelea kuhakikisha kwamba umeipenda Qur'ani, kama utaendelea pia kuhakikisha una nini ambacho unataka ufikie, kwa sababu dini alhamdulillah, juzu zako 4 sio ndogo. Unatamani kwamba katika umri wako uje ufikishe miaka mingapi ili uwe umemaliza masafa?
18.
Unatamani ufikishe miaka 18 uwe umemaliza masafa. Nyumbani unapata muda wa kusoma Qur'an,
Ndio.
masaa yako 12 mchana na masaa yako 12 usiku. Katika masaa 12 ya mchana una muda wako maalumu ambao huwa unautenga kwa ajili ya kusoma Qur'an.
Ndio.
Ni muda gani ambao kwako ukiwa uko nyumbani na unapata muda mzuri kabisa wa kuikaa na kuweza kusoma Qur'ani? Kwa sababu namna wanavyokutazama kupitia Al Huda TV Burundi, wako wazazi pia wanatamani watoto zao wafikie kama wewe. Ukiangalia miaka yako hiyo, juzu zako 4 hizo, lakini unawezaje kuikaa nyumbani? Unawezaje?
Napataga muda pale penye mama anaamka kusali alfajiri na sali, huwa sisi wote anatuamsha tunasali, tunaomba dua. Alafu ananisomesha Qur'ani. Nikishamaliza nasaidiza kazi dada zangu kuosha vyombo, kukoropa. Nikishamaliza ndo naenda shule.
Ni wazi kwamba dada Rahma, kwamba shughuli kubwa za nyumbani zinaenda vizuri. Leo ungetamani, yani tumekuona dada Rahma na familia yako, namna jinsi jamii inaendelea pia kutazama kipindi chetu Ongea Ndoto Yako. Mimi nitaendelea pia kuwafuatilia, nitaendelea pia kutembea na kukuonesha matukio yote ambayo yataendelea kupitia ndani ya kipindi chetu Ongea Ndoto Yako. Rahma, leo watu wanakutazama kupitia kamera zetu za Al Huda TV, dunia inakutazama, Waislamu wanakutazama, wanafurahishwa pia na namna unavyojitoa na namna gisi unavyopendeza kwa ajili ya Uislamu. Ndoto yako, unatamani uwe na ndoto gani katika maisha yako?
Natamani kuwa daktari bingwa ili nitibu jamii la Kiislamu na pia kujua afya za watoto mayatima. Allah aniwezeshe.
Amin ya Rabbi. Na kwa nini hasa umewawaza sana watoto mayatima? Nini kilichokupelekea mpaka wewe ujihisi kwamba unatamani uwe daktari? Kwanza sisi tunamuomba Mungu akutimizie katika nia yako hiyo, utokee kuwa daktari. Na mimi nina imani unaweza Rahma, kwa sababu ukiangalia toka ungaliki binti mdogo ulikuwa hautegemei kama unaweza ukafikia hapa. Uzuri na watazamaji wetu wanaziona picha zako na namna gisi uko mdogo, na alhamdulillah, imani yangu inaniambia utatokea kuwa daktari. Imani yangu inaniambia kwamba kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Nini haswa umekusudia mpaka uweze kuwasaidia watoto mayatima?
Natamani kusaidia mayatima kwa sababu ili na mimi nimelelewa pasi na baba.
Leo ni tuko naye dada Rahma na ndoto yake ameielezea, anatamani kuwa daktari. Tunaweza sisi tukawawezesha wadada zetu, watoto zetu. Ukiangalia wana mambo mengi sana, lakini kabla dunia haijawageukia, malezi makubwa yanaanzia nyumbani. Ukitazama kama mama amemjenga ndugu zake, rafiki zake ambao bado tunaendelea kuhakikisha kwamba ndoto za watu wengi zinafikia. Na hii ni moja katika hatua zetu. Katika familia yako dada Rahma, ni watu wangapi ambao binafsi ukiwaona au ukiwasikia unajisikiaga fahari sana, unaowapenda?
Kwanza familia yangu napenda watu 5.
Ni watu watano.
Ndio.
Wa kwanza ni mamangu kipenzi. Wa pili ni kakangu Juma.
Naam.
Wa tatu ni mjomba wangu ambaye anaitwa Bambara Masudi.
Ndio.
Wa nne ni mamangu mdogo Cynthia. Wa mwisho ni dadangu kipenzi ambaye ni Amisi.
Mashallah. Ni hao ni katika tano bora katika familia yake ambao anawapenda, na uzuri anawapenda pengine kutokana na namna gisi ameishi nao. Kipindi chetu ni Ongea Ndoto Yako na tuko naye hapa ni Rahma. Unaweza ukatangaza biashara yako kupitia ndani ya kipindi chetu. Unaweza pia ukatangaza matukio yako kupitia ndani ya kipindi chetu. Mdhamini wa kipindi chetu mpaka kufikia sasa ambaye amesema atajitahidi kadri na hali kuungana na nyinyi ili nguvu zote ni Agence ya Qatar. Huu ni mmoja katika watu ambao wanasafirisha na mizigo yake kuitoa Burundi kuipeleka Qatar, kuitoa Qatar kuipeleka katika mataifa mbalimbali. Kadri siku zinavyozidi kuelekea, tutakuja kuwatangazieni wanani ambao wanatamani kutangaza biashara zao kupitia katika kipindi chetu cha Al Huda TV Burundi ndani ya Ongea Ndoto Yako. Rahma, umefanya kazi kubwa sana kwa kupitia sisi ungaliki mtoto mdogo, nilivyoeleza, ulivyotuwekea ile sauti, hatimaye ni moja mwa sababu ya Al Huda TV. Umetutrust, umetengeneza njia kama mchango wako. Haiwezi Rahma ikasaulika nafasi yako. Kikubwa ni kumwomba Mungu akukuze katika maadili yaliyokuwa mema na ubaki katika msimamo wako wa dini. Nini ambao unahitaji Waislamu wakuzawadie? Yani hili ambalo unasema Waislamu wakinizawadia naweza nikajisikia roho yangu inatulia. Zawadi ambayo unatamani hiyo uipate katika maisha yako. Funguka Rahma, Waislamu wanakutazama. Rahma bado anasema tusubiri kwanza, anaiwaza zawadi yake. Nini ambao Waislamu wako hapo Rahma wanakutazama, Waislamu wako hapa wanakusikiliza. Mimi nina imani kwamba kuna watu ambao wanasema dada Rahma akisema anachokitaka wanaweza wakakupa moyo ili ukaendelea pia katika misimamo yako ya dini.
Mimi ninahitaji laptop ili maendeleo yangu ya kuwa daktari bingwa niyafanikishie humo humo ndani ya laptop.
Mashallah, dada Rahma anasema, dada Rahma amechukua muda pia kuweza kuelezea hilo, lakini ndoto yake anatamani apate laptop ambayo itamfanya aweze kukimbizana na ndoto yake, atokee kuwa daktari bingwa. Imani yangu inaniambia kwamba wanaotutazama wote wana mapenzi na Uislamu na wana mapenzi na harakati za dini kweli kweli. Laptop itapatikana kwa kupitia nguvu za Uislamu, laptop itapatikana. Lakini kumbuka Rahma, laptop hii ambayo anaweza akatokea Muislamu ambaye akasema yeye atainunua laptop yake, wala akaiagiza iko nje ya Burundi, akakupatia laptop yake. Itumie nafasi kama ya wewe kusoma. Usitumie laptop hii kama nafasi ya kuona filamu, lakini itumie laptop hii kwa ajili ya kuweza kutafuta elimu. Tumalize kwa yote ambaye anaweza akatafuta au kumzawadia dada yetu Rahma ili aendelee na mipango yake. Tuwasiliane na atakapoipata laptop yake tutamrejesha tena hapa kupitia katika kipindi chetu hichi cha Ongea Ndoto Yako. Chini ya komenti hapo tunapokea maoni yenu, chini ya komenti hapo tunapokea fikra zenu. Dada Rahma, katika kulifungia, tumekusikia umehifadhi juzu 4. Tunatamani angalau tusomee aya chache za Qur'an ili hizo itakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu.
Kwanza Qur'an nitakayoisoma, sababu zenye nitapata naomba zimteremkie marehemu baba yangu popote pale alipo kaburini. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna nuhan ila qaumihi andhir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim.
Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkhar law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Sadaqallahu al-azim.
Kipindi ambacho kitakachokuwa kikiruka kupitia katika akaunti yetu ya YouTube majira ya saa 2 usiku saa za Burundi ni kipindi Ongea Ndoto Yako. Tutakutanisha na watu wengi sana. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe channel yetu ili tuende pamoja.
Ongea ndoto zako.
Ongea Ndoto Yako, Al Huda TV Burundi.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.